Na mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Utekelezaji wa mtaala wa CBC unaelekea kileleni. Hii ni baada ya Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC kuzindua utaratibu wa mafunzo ya CBC kwa walimu wa sekondari tayari kwa ujio wa junior secondary mapema mwakani. Tume ya TSC inalenga kutoa mafunzo kwa walimu 60,000 kufikia Mei tarehe 13, lengo kuu likiwa kuwafikia walimu wote 116,000 wa sekondari kote nchini.
The KESSHA and the KEPSHA.
Kikao hiki kilichowahusisha wakufunzi wakuu 32, wanne kutoka shule za mahitaji maalum na wengine 28 kutoka shule za kawaida, walikuwa hapa kupokea mafunzo kuhusu CBC. Wakufunzi hao wakiwa ndio waendeshaji wakuu wa mafunzo kwa walimu wa sekondari kwa ajili ya utekelezaji wa CBC kabla ya ujio wa junior secondary mapema mwakani.
Primary school teachers had been trained for the various grades in primary schools. It was really needy that our secondary school teachers also be trained at the same time.
We are transiting to junior secondary when we are dealing with broad-based curriculum, which requires that our teachers are retooled in the way they handle content. Therefore, this training is critical in the junior secondary teacher training.
Shughuli imezinduliwa kukiwa na maandalizi ya usajili wa watahiniwa kwa ajili ya mtihani wa taifa wa gredi ya 6 mwishoni mwa mwaka huu. Mtihani huo utakaochukua nafasi ya KCPE utafahamika kwa jina Kenya Primary Education Assessment, na ni baada ya mtihani huo ndipo wanafunzi wa gredi ya 6 watafuzu kujiunga na junior secondary katika shule za upili.
At the stage you are going to train, particularly with emphasis in junior secondary, is exploration. We, at that point, are training learners to be those who are explorative, who have a sense of inquiry.
The training the teachers will undergo should be one that will enable them assist the children to identify their career pathway.
Licha ya kutajwa kuwa hatua muhimu katika utekelezaji wa CBC, walimu wameelezea wasiwasi kuhusu umri mdogo wanafunzi hao watakapojiunga na shule za sekondari.
We are going to get much younger children than the ones we've been having. Remember, we've been getting children in Form 1 at the age of 14. We are now going to get more younger, 2 years younger, some 3 years younger.
Kwa mujibu wa sera ya elimu nchini, wanafunzi wanastahili kujiunga na sekondari wakiwa na angalau umri wa miaka 14. Hata hivyo, wanafunzi watakaojiunga na junior secondary mapema mwakani watakuwa na umri wa miaka 12, miaka miwili chini ya umri unaostahili. Hata hivyo, mkuu wa TSC amewataka walimu kutumia uwezo wao kitaaluma kuwashughulikia wanafunzi hao.
We may not only be expecting 12-year-old children, we may be getting some who are as young as 10. Of course, that's poses a challenge on how do we handle the training of a secondary school teacher vis-a-vis the training of a primary school teacher are a little bit different in terms of how to handle the learners.
2 years means a lot in the development of a child. As teachers, you have done psychology, child psychology, so you know what that means. And therefore, let us be prepared to assist these children as they join junior secondary school.
Haya yamefanyika huku kesi iliyokuwa ikipinga utekelezaji wa CBC ikionekana kusambaratika. Hii ni baada ya wakili Esther Ng'awa aliyekuwa amewasilisha kesi hiyo mahakamani kupinga CBC kuarifu mahakama kwamba hataki kuendelea na kesi hiyo. Hatua hii ina maana kwamba sasa pingamizi zilizokuwepo dhidi ya CBC hazipo na sasa serikali ipo huru kuendelea hadi kileleni. Shadrack Miti, KTN News.
Wanafunzi, wazazi na walimu katika shule ya sekondari ya Shivanga katika kaunti ya Kakamega wamekuwa wakisherehekea kufuatia matokeo ya kuridhisha kwenye mtihani wa KCSE.